Bwana, wakikwambia kuna nini mjini au wakikuuliza kuna habari gani mjini, wewe waambie njoo nikwambie. Mimi naitwa TOXT Tony Stylish, you know what it is and this is how we am with the beauty and no one can judge. Na leo kwenye 255 exclusive kabisa bwana, nipo na DAYOO kiumeni kabisa, si ndio? Mangi from Tanzania. Mangi, nakuaje umwaka, si ndio?
Kama kaa ndio mwaka kufuzi.
Hivi situation ya huu mwaka idea yake ilikuwaje mpaka ikatokea kwamba sasa hivi niachie huu mwaka?
Ilikuwa ni vibe tu ma studio, ila haikuwa ni mpango kusema eti oh ndo ngoma ambayo naitegemea nitoe, hapana.
Yeah.
Ilikuwa ni vibe, tumepata vibe studio tukarekod.
Ulitegemea labda mapokeo ya huu mwaka ngoma yako itakuwa kama hivi au ulisema tu ngoja niachie kwa sababu nataka nifungue tu 2024?
Ndio maana nimesema ilikuwa sio nyimbo ya malengo. Na maana ni ilikuwa hamna matarajio yoyote. Mimi nilikuwa natoka itakuwa kama nyimbo zangu zingine. Lakini bana kumbe ndo ngoma yenyewe ambayo inanibadilisha maisha.
No sio. Labda katika collaboration yako wewe na Chui, si ndio? Kulikuwa kuna collaboration nyingine ambazo watu labda walitaka kupiga katika huu mwaka au ni yeye tu peke yake ambaye alijitokeza au kuna wengi ambao walijitokeza au ukamchagua Rayvanny?
Walikuwa wengi lakini Rayvanny alikuwa ameshafanya wa kwanza.
Na usio. Kwa ujanja kuwahi kumwambia wewe Rayvanny mimi nimekubless.
Mimi ndo nilimuomba.
Kwamba wewe kumbe ndio ulimuomba Rayvanny kufanya naye remix ya ngoma ya huu mwaka, si ndio? Katika ngoma zako zote ambazo umezitoa 2023 na 2024, ngoma yako gani sana ambayo imeua ukiachana na huu mwaka? Ambao unasema hii ngoma humu ndani mimi nilisubutu.
Kuna weekend, kuna nyimbo zangu zote fuatilia zinafanya vizuri, watu wanazipenda. Sema tegemea na muziki tu kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa ni wa vibe.
Yeah.
Watu wamedeal na weekend na huu mwaka na twende wote.
DAYOO mtu wa madem sana au madem ndo wanampenda DAYOO?
Mimi sio mtu wa madem sana. Ila mimi nafanya kazi, kazi yangu inawavutia sana pia wakina dada, ndio maana wananisupport.
Labda katika collaboration zako zote na mipango yako ya mwaka huu wa 2024, una mpango wote wa kutoa collaboration ya nje ya nchi?
Ziko tayari, hata pia huu mwaka remix ilikuwa imeshafanyika Nigeria, lakini kuna mambo kidogo hayajakaa sawa, ndio maana haijatoka.
Katika vita ya mziki wa Bongo Flava, watu wengi sana wanalalamika kwamba wasanii wa Bongo Flava hawapendani nini. Hii kitu inakukuta wewe na changamoto gani ambazo unazipitia katika mziki wako?
Mimi bado mchanga kusema nachukiwa, si mambo nachukiana, si nini. Mimi sijakutana nao. Watoto wananipenda, wananisupport. Kaka zangu umeona kama hivyo nimepata collab kubwa. Ni kitu kikubwa kwangu. Mimi naona tu wananipenda wengi sana. Brother wananipenda wote. Hata leo ujiona Diamond hajaniongelea nini, lakini ananipenda.
Wote.
Kwa hiyo mimi siwezi kumuona mtu hata ananichukia. Mimi naona ananipenda, ananisupport. Huwezi kujua ananisupport kwa namna gani, mwingine aoneshi.
Katika generation yetu ya huu mziki wa Bongo Flava, kizazi hiki hapa ambacho tunamshuhudia DAYOO, si ndio? Kuna wengi sana ambao wapo ni wakali sana. Katika hii generation yako ni msanii gani ambao unasema hapa huu mwamba ananisumbua sana akili?
Mimi hakuna mtu ananisumbua. Kwa sababu kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana njia yake ya kujituma, kila mtu ana njia zake za kupita. Ukisema mtu anakusumbua ina maana yupo kwenye njia yako. Na hiyo pia inakuwa ni roho mbaya. Ukisema bana mtu fulani bana, noma huyu ananizingua. Na maana kwa ni roho mbaya hutaki afanikiwe. Mimi napenda watu wanachokifanya. Na kila msanii ambaye wewe umemsikia ina maana ni ana talent.
Yeah.
Unajua sio rahisi mtu kusikika.
Of course.
Kwa hiyo mimi naona wote wako sawa, perfect, wanafanya muziki mzuri na wanapokelewa pia ni vizuri sana.
Katika dream yako ya mziki since haujatoka au ulikuwa mdogo sana kuliko sasa hivi, ni collaboration gani ambayo ulitamani kabisa kufanya nayo unasema kwamba mwanangu yani nikitoboa kipindi hicho unasema nikitoboa huyu mwamba lazima nitoe naye collaboration?
Aslay.
Aslay. Na mpaka sasa hivi hajafanikiwa.
Nimefanya muda sana hajatoka tu.
Au si?
Yeah.
Kwa huu mwaka wa 2024 tutegemea collaboration yako wewe na Aslay.
Yeah. Kwa sababu nimefanya mwaka jana. Sema kuna mambo tu kama yameingiliana, mimi nikawa na michakato yangu mingi. So muda wote kwanza sasa inaweza ikatoka pia.
Kwa nini Aslay na sio watu wengine? Wakati tunashuhudia katika industry ya Bongo Flava 255 wapo wasanii wengi sana.
Kwa nini Aslay? Kwa sababu Aslay amekuwa ni msanii ambaye ameniinspire kwa muda mrefu sana. Na nilikuwa nikimtazama tangu nikiwa mdogo na ameinspire vijana wengi sana kwenye muziki huu. Kwa hiyo kipindi hicho nikawa natamani mimi kuimba hivyo, nikawa napenda kuimba, nikawa naimba nyimbo zake sana.
Hata nilivyokuja kukua baadaye, japo sijaingia kwenye muziki, nikawa napenda muziki wake, natamani niendelee, natamani kuja kuwa mwanamuziki. Hata ndoto zangu zilianza kupitia yeye.
Katika mikoa ambayo umeshawahi kufanya show hapa Tanzania, ni mkoa gani ambao umekuwa na vibe sana ukasema dak, oya ule mkoa natamani nirudi hata mara 100?
Na actually mikoa yote nakuwa nafanya vizuri, lakini Morogoro kidogo kumekuwa kuna vibe sana kuliko mikoa mingi nakuwa nafanya.
Na use.
Yeah.
Na Morogoro ni show yako ya ngapi katika tathmini zako?
Ya nne.
Ya nne.
Yeah.
Na zote unakimbiza?
Napiga vizuri sana. Pia sasa festival mwaka juzi, sijui mwaka juzi ya.
Yeah.
Nimeua sana.
Na usi. Bwana huyu ni DAYOO, anakuambia kwamba ameua sana na hana beef na msanii yoyote ndani ya 255, lakini pia kuna collaboration nyingi sana ambazo zinakuja hapo mbeleni. Ni maswali mengi sana ambayo tunatamani tu discuss na DAYOO, lakini time inatutupa mkono sana. Sisi kama Kunguge TV, mimi naitwa TOXT Tony Stylish. You know what it is and this is how Yambo on the beauty and no one can judge. Umwa kwa hebu dokeza kidogo.
Sasa sauti imekauka, mtu kwenye show pale.
Bwana, nilikuwa na DAYOO, nyuma kamera ni binamu yangu Raji Easy. Cha kufanya wewe ingia pale YouTube, bonyeza alama ya kengele alafu tutajuzana mawili matatu, si ndio?